Anzia jijini Arusha. Hatimaye Meshaki Samson anayefanya kazi jijini Arusha alipandishwa cheo kutoka Sergeant SGT hadi Station Sergeant SSGT mwaka 2019 baada ya kukataa rushwa shilingi milioni 10. Askari huyo ameshushwa cheo kutokana na kutotii mamlaka ya kwenda kozi ya kipolisi kuendana na cheo alichopewa, ikielezwa kuwa na sababu ya msingi kukataa kufanya hivyo. Ameshushwa ngazi moja kutoka Station Sergeant kuwa Sergeant wa polisi baada ya kushtakiwa na kupatikana na hatia ya utovu wa nidhamu kwa kukataa amri halali ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania Simon Sirro. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Meshaki Samson anayefanya kazi jijini Arusha alipandishwa cheo kutoka Sergeant SGT hadi Station Sergeant SSGT mwaka 2019 baada ya kukataa rushwa ya shilingi milioni 10. Na taarifa kutoka nchini Rwanda, ripoti mpya mtandao wa mashirika kupigania haki za binadamu nchini Rwanda imesema uhuru wa kupata habari wa kutotoa maoni bado ni tatizo nchini Rwanda. Sheria inayosimamia vyombo vya habari inasema vifaa vya mwandishi wa habari haviwezi kukamatwa, huku sheria inayosimamia idara ya taifa ya upelelezi ikimpa mpelelezi haki ya kukamata kila kitu bila kujali ni cha nani. Aidha, mwaka 2013 Rwanda iliweka sheria ya kupata habari ikiwa ni nchi ya 11 duniani kwa kuwa na sheria hiyo. Hata hivyo, utekelezaji wake ni finyu. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Ripoti mpya mtandao wa mashirika ya kupigania haki za binadamu nchini Rwanda inasema uhuru wa kupata habari na kutoa habari nchini Rwanda bado ni tatizo. Na taarifa kutoka nchini Korea ya Kusini, rais wa nchi ya Korea ya Kusini Moon Jae-in wa Korea ya Kusini ametangaza kumsamehe rais wa zamani wa nchi hiyo Park Geun-hye aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kula rushwa. Rais Moon ambaye ni rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia mwaka 2017 amesema kutokana na hali ya afya ya Rais Park amelazimika kumpa msamaha maalum. Rais Park alihukumiwa mwaka 2018 kwa matumizi mabaya ya madaraka ya rushwa. Ni taarifa kutoka Korea ya Kusini. Rais Moon Jae-in wa Korea ya Kusini ametangaza kumsamehe rais wa zamani wa nchi hiyo Park Geun-hye aliyekuwa akitumikia kifungo cha miaka 22 jela kwa kosa la kula rushwa. Na mamlaka ya udhibiti wa majanga ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE imetangaza kuzuia ndege kutoka nchini Tanzania kutua kuanzia Disemba 25 kutokana na kuongezeka kwa visa vya corona. Nchi nyingine zilizozuiwa ni Kenya, Ethiopia, Nigeria. Na hata hivyo ndege za UAE zitaendelea kupeleka abiria wake katika nchi zilizozuiwa. Raia wa UAE, ndugu zao wa Kiarabu na wajumbe wa diplomasia wanatakiwa kukata karantini siku 10, watatakiwa kupima COVID-19 siku 9 kabla. Ni mamlaka ya udhibiti wa majanga wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE imetangaza kuzuia ndege kutoka nchini Tanzania kutua kuanzia Disemba 25 kutokana na kuongezeka kwa virusi vya Omicron. Nchi nyingine zilizozuiwa ni pamoja na Kenya, Ethiopia, Nigeria. Na hata hivyo ndege za UAE zitaendelea kupeleka abiria wake katika nchi zilizozuiwa. Na taarifa kutoka nchini Syria, shirika la haki za kibinadamu nchini humo limesema mafuriko yalisababisha vifo vya watu 3746 mwaka 2021, ikiwa idadi ya nchi ikilinganishwa na hali iliyokuwa mwaka uliopita. Kulingana na takwimu ambazo zilikusanywa na shirika hilo lenye makao yake makuu nchini Uingereza, watu 1500 miongoni mwa waliouawa walikuwa raia na 360 walikuwa ni watoto. Idadi hiyo ya vifo ni chini ya zaidi ya kuwahi kurekodiwa katika vita hivyo muongo mmoja. Pia takwimu zinathibitisha hali ya kupungua kwa mauaji ambapo mwaka 2020 watu 6800 waliuawa na mwaka 2019 watu 1000 walipoteza maisha. Ni taarifa kutoka nchini Syria. Shirika la haki za kibinadamu nchini humo limesema machafuko yaliyosababisha vifo vya watu 3700 mwaka 2021, ikiwa ni idadi ya nchi ikilinganishwa na hali iliyokuwa hapo mwaka uliopita. Na taarifa kutoka nchini Libya, kamati ya bunge ya Libya imesema haitawezekana kuandaa uchaguzi wa rais uliosubiriwa kwa muda mrefu kama ilivyopangwa hapo awali. Hilo ni pigo kubwa kwenye kumaliza muongo mmoja wa machafuko nchini Libya. Hii ni taarifa kwanza rasmi kuwa uchaguzi huo hautafanyika Ijumaa, japokuwa hilo lilitarajiwa kutokea kutokana na kuongezeka kwa changamoto nyingi na wito wa kutaka uchaguzi uahirishwe. Haijafafanuliwa kama tarehe nyingine imepangwa au ikiwa uchaguzi huo umefutwa kabisa. Tume ya uchaguzi ilivunja kamati ya uchaguzi na ikutaja orodha ya mwisho ya wagombea. Ni taarifa kutoka nchini Libya. Kamati ya bunge la Libya imesema haitowezekana kuandaa uchaguzi wa rais uliosubiriwa kwa muda mrefu kama ilivyopangwa. Hilo ni pigo kubwa kwenye kuumaliza muongo mmoja wa machafuko. Na taarifa kutoka DRC, kikao cha 18 cha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kilichofanyika Disemba 22 mwaka 2021 kimekubali mchakato wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya East Africa Community. Hatua hiyo imekuja baada ya nchi hiyo kuomba kuwa mwanachama kwa barua iliyoandikwa Februari 27 mwaka 2021 ikielezwa kuwa Baraza la Mawaziri wa East Africa Community limeagizwa kuanza haraka mazungumzo na DRC Congo kwa ajili ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni taarifa kutoka katika kikao cha 18 cha wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki East Africa Community kilichofanyika Disemba 22 mwaka 2021 kimekubali mchakato wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya East Africa Community. Na taarifa kutoka nchini Uganda, safari ya wabunge wa Uganda zaidi ya 200 na wafanyakazi wa bunge 125 imeingia doa baada ya kurudi kwenye mashindano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha na kukutwa na COVID-19. Msemaji wa bunge la Uganda Chris Obore amesema wabunge 31 pamoja na wafanyakazi 12 wamekutwa na maambukizi baada ya kupimwa. Wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Tanzania, Uganda, Kenya na Burundi walishiriki mashindano ya wabunge ya jumuiya ya tangu Disemba 19 mwaka 2021 huko jijini Arusha. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Safari za wabunge wa Uganda zaidi ya 200 na wafanyakazi wa bunge 125 imeingia doa baada ya kurudi kutoka kwenye mashindano ya wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki mjini Arusha wakiwa wamekutwa na virusi vya COVID-19. Na katika michezo na burudani, katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC, mchezo utakaofanyika huko mkoani Tabora ni kati ya Simba Sports Club mwanaume kutoka jijini Dar es Salaam akitua katika mkoa wa Tabora kwenda kupambana na KMC. KMC naye ni Kinondoni akitokea jijini Dar es Salaam huko amechukua mechi yake hiyo na kuipeleka mpaka katika dimba la Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Gemu hiyo inatarajiwa kuchezwa leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2021 ni saa 10 kamili za jioni pale katika dimba la Ali Hassan Mwinyi huko mkoani Tabora. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.